Tuna imani na rais. Mwaka
Kweli kweli kweli.
Mheshimiwa Spika. Naomba tukae waheshimiwa. Umoja wetu,
Nguvu yetu, Nafuu yetu.
wingi wetu. Kabla hatujaanza kikao chetu, napenda kumkaribisha Mheshimiwa mbunge Noeline Mwampunga kwa ajili ya kutufungulia kikao chetu kwa sala. Naomba bunge wote tusimame.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Naomba waheshimiwa bunge na mawaziri tufumbe macho tuombe. Nashukuru Baba, umekuwa nasi siku zote za maisha yetu. Baba, ni siku hii ambayo tunaenda kuanza kikao chetu, naomba damu yako iwe nasi, utawale Baba, naomba tuanze kikao chetu salama, tumalize salama, tukutegemea wewe Baba wa majeshi, kama shukuru tukuamini, amina.
Naomba tukae waheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa mbunge Noeline Mwampunga kwa kutufungulia kikao chetu kwa sala. Sasa tunaenda kuanza kikao chetu cha bunge la 13 serikali ya Msamaria Mwema, ambacho tunaenda kujadili mambo ambayo yatajenga na kuboresha nchi yetu. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bondeni Magharibi Elisha Kibwana kwa ajili ya kuongea machache kuhusu jimbo lake.
Umoja wetu, wingi wetu,
Nafuu yetu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii adimu. Kwanza ningependa kupongeza serikali ya Rais Eli Mwakapyanila kwa uboreshaji wa miundombinu katika jimbo langu la Bweni Magharibi. Mheshimiwa Spika, hapo awali tulipitia changamoto ikiwemo uhaba wa vitanda, maji na umeme. Mheshimiwa Spika, kwa sasa changamoto hizo zimebaki kama historia, kwani vitanda vimewekwa, maji ya kutosha, bomba mvua yanayotuwezesha kuoga muda wote, pia umeme wa TANESCO na sola wa uhakika. Asante.
Asante sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bondeni Magharibi Elisha Kibwana kwa kutoa hoja zako na mchango katika bunge tukufu. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bondeni Mashariki Noeline Mwampunga kwa ajili ya kuongea machache kuhusu jimbo lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwanza Mheshimiwa Spika, ningependa sana kushukuru kazi adhimu inayofanywa na serikali tukufu ya Mheshimiwa Eli Mwakapyanila. Mheshimiwa Spika, kila kitu katika jimbo langu la Bwenini kipo sawa. Mheshimiwa Spika, nina changamoto moja tu ambayo ni ya singboard, rangi, upungufu wa pasi. Baadhi ya wananchi wangu wanavaa nguo zenye mikunjo. Kwa hiyo ningeomba sana serikali nisaidie katika changamoto hii. Napenda kumaliza kwa kusema, je, lini serikali yako itatatua changamoto hizi?
Asante sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bondeni Mashariki Noeline Mwampunga kwa kutoa hoja zako na mchango katika bunge tukufu. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Ujenzi Blaise Mwantimwa kwa ajili ya kujibu changamoto hizo.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Mimi ningependa kusema nakiri uwepo wa changamoto hii kama ulivyosema Mheshimiwa mbunge wa Bweni Magharibi. Changamoto ya ukosefu wa singboard na rangi pia na pasi zitakomeshwa hivi punde. Wanafunzi kuvaa nguo zilizokunjwa watavaa nguo zilizonyoka kama rula. Na nikutoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba pesa ishatengwa na iko tayari. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Ujenzi Blaise Mwantimwa kwa kujibu changamoto hiyo. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Jikoni Jason Beriti kwa ajili ya kuongea machache kuhusu jimbo lake.
Kwanza ningependa kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii.
Na pia ningependa kumpongeza rais wetu kwa mambo makuu aliyotutendea. Hapo mwanzo tulikuwa na changamoto. Changamoto hiyo ni ilikuwa ufanyaji kazi katika mazingira mabovu, na ambayo mpaka sasa hivi ninavyoongea changamoto hiyo ishakomeshwa na imefanyiwa utatuzi. Kwa hiyo ningependa kumpongeza rais wetu pamoja na serikali ya Msamaria Mwema kwa kazi waliyofanya kubwa sana katika jimbo langu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Jikoni Jason Benedict kwa kutoa hoja zako na mchango katika bunge tukufu. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Barabarani George Mwambola kwa ajili ya kuongea machache kuhusu jimbo lake.
Na Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza wote ningependa kuanza na salamu. Umoja wetu, wingi wetu, nafuu yetu. Bila kupoteza muda, ningependa kwenda kwenye pointi maalum. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa barabarani sina neno. Usafiri ni uhakika, shuleni tunafika kwa wakati. Lakini Mheshimiwa Spika, japo nimeona changamoto kwa kiongozi wangu mkuu, kiongozi mtendaji mkuu Mheshimiwa Mponda, kwani muda mwingi amekuwa akihitajika katika nchi yetu. Basi walau ingependeza mngemtafutia usafiri binafsi kwa ajili ya dharura inapotokea kuhitajika kwa uwepo wake ofisini. Mheshimiwa Spika, ningependa kumaliza kwa kusema, je, ni lini serikali yako itatatua changamoto hii? Asante.
Asante sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Barabarani George Mwambola kwa kutoa hoja zako na mchango katika bunge tukufu. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Uchukuzi Abdullahi Mchiko kwa ajili ya kujibu changamoto hiyo.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Umoja wetu,
nguvu yetu, nafuu yetu.
wingi wetu, Mheshimiwa Spika, kwa wakati mwingine tumpe tu maua yake Rais wetu Eli Mwakapyaniwa. Mambo aliyotufanyia amepita viwango. Mitano tena kwake. Mheshimiwa Spika, usafiri alioainisha Mheshimiwa mbunge sio huo tu, bali serikali yetu ina mpango wa kumnunulia Mheshimiwa Mponda pikipiki yake au gari. Kila mwalimu wa darasa atapatiwa pikipiki yake na hata ikiwezekana kila mwanafunzi ataletwa na usafiri wake hapa shuleni. Mheshimiwa Spika, hii ndio serikali yenye mapinduzi makubwa katika sekta ya uchukuzi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Uchukuzi Abdullahi Mchiko kwa kujibu changamoto hizo. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Darasani Brighton Mnepa kwa ajili ya kuongea machache kuhusu jimbo lake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwa upande wangu la jimbo la Madarasani vimekarabatiwa vizuri, japo bado tunasubiri rangi kama alivyotuahidi Mheshimiwa Waziri ndani ya mwaka huu. Mheshimiwa Spika, changamoto zilizolikumba jimbo langu hapo mwanzo, ukosefu wa singbodi baadhi ya madarasa. Bunge uongo?
Kweli.
Uongo bunge?
Ukweli.
Mheshimiwa Spika, tunaposema ukosefu wa singbodi baadhi ya madarasa, namaanisha hivi: walimu wanapoingia madarasani na kuanza kufundisha, sauti huingiliana na kuwachanganya wananchi wangu. Mheshimiwa Spika, changamoto nyingine ni hii: wananchi wangu ni wengi sana, madarasa ni machache. Naomba niongezewe madarasa katika jimbo langu. Namaliza kwa kusema Mheshimiwa Spika, ni lini serikali yako itajibu ombi langu hili? Asante.
Asante sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Darasani Brighton Mnepa kwa kujibu. Asante sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Darasani Brighton Mnepa kwa kutoa hoja zako na mchango katika bunge tukufu. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Elimu Clinton Mtola kwa ajili ya kujibu changamoto hizo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze mbunge wa Madarasani kwa jitihada alizozionyesha katika jimbo lake. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie mbunge wa Madarasani kwamba changamoto zote alizoziainisha katika jimbo lake, serikali imeshatenga bajeti ya muda mfupi. Madarasa yote yataota kama uyoga na kupendeza kama paradiso. Kifupi, Nataka kuitengeneza Msamaria kuwa kituo bora cha kutolea elimu, na changamoto inayotokana na ukosefu wa singboard utakomeshwa hivi punde. Na kuhusu swala la kuongeza madarasa tumelichukua na tutalifanyia kazi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Elimu Clinton Mtelewa kwa kujibu changamoto hizo. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ofisini Davis Kileka kwa ajili ya kuongea machache katika jimbo lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya pekee. Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kumpongeza serikali kwa mambo yaliyofanya yanayoonekana kwa macho. Na ningependa tumpongeze Mheshimiwa Rais na kumpa maua yake ya pekee. Mheshimiwa Spika, mimi jimbo langu lina uhaba wa ofisi ambapo jambo hili limepelekea baadhi ya watumishi kufanya madarasa kama ofisi. Mheshimiwa Spika, jambo hili limegeuka kero kwani baadhi ya watumishi wanafungua vinywaji na vyakula ambapo jambo hili lina waathiri wananchi wangu kisaikolojia. Hufanya baadhi ya watumishi kunenepa kama panya na limeniletea hasira sana. Mheshimiwa Waziri, je, ni lini ombi langu litajibiwa? Asante.
Asante sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ofisini Davis Kileka kwa kuongea machache katika jimbo lako. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Management ya Utumishi wa Umma Kelvin Charles kwa ajili ya kujibu changamoto hiyo.
Ni kweli Mheshimiwa Spika, changamoto ya ukosefu wa ofisi katika wizara yangu imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye wizara yangu ya utumishi wa umma. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Spika, nimeshafikisha maombi katika serikali yetu kuu na tumepewa bajeti. Hivyo basi hivi karibuni tatizo hilo litatatuliwa. Hata hivyo tumeshaandaa sehemu, maana hapa tunaenda kushusha mjengo mkali sana, ghorofa 3, kwa hiyo kila mtu atapata ofisi zake. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Management ya Utumishi wa Umma Kelvin Charles kwa kujibu changamoto hiyo. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Nishati Blaise Mwantima kwa ajili ya kuongea machache kuhusu wizara yake.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya kipekee. Kwanza ningependa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Msamaria Mwema, Rais Eli Mwakapyanila kwa jambo kubwa alilofanyia hapa nchini. Hapo mwanzo nchi ya Msamaria Mwema ilikuwa ikitumia nishati ya sola, lakini Rais Eli Mwakapyanila kushirikiana na serikali ya Msamaria Mwema tumehakikisha kuboresha na kubadilisha nishati, kusambaza nishati ya umeme katika kila jimbo hapa nchini. Makofi kwa Rais tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Nishati Blaise Mwantima kwa kuongea machache katika wizara yako. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Afya na Chakula Ntime Mwansobe kwa ajili ya kuongea machache kuhusu wizara yake.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii nzuri. Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyofanya, kwa jitihada zake za dhati. Kila sehemu mazingira kama mnavyoyaona ni masafi, hata kama mwanzo alivyosema mbunge wa Jikoni kwamba kila kitu kipo vizuri. Msishangae wanabunge kwamba wananchi wangu wananenepa mpaka vitambi vinaburuzika chini, ni afya zao nzuri, ni mazingira wanayolia yako vizuri. Na pia hatujaishia hapo, tumejenga bweni dining na maisha dining lenye siti zaidi ya 200 ambako wananchi wetu wanaweza wakakaa wakala na wakashiba vizuri kabisa. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Afya na Chakula Ntime Mwansobe kwa kuongea machache kuhusu wizara yako. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu Johnson Kayala aweze kutoa hotuba yake kulingana na kikao hiki.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Kwanza nipende kuwasalimu wote. Umoja wetu, wingi wetu. Ndugu waheshimiwa mawaziri na wabunge, niwashukuru kwa kuhudhuria kikao hichi, na pia nipende kuwashukuru kwa kutoa hoja na mawazo ambayo yanaweza yakajenga na kuboresha nchi yetu. Mbunge Davis, usijali kuhusu swala la ofisi kwa sababu Mheshimiwa Kelvin amekuhakikishia kuwa jambo hilo litakomeshwa hivi punde. Na kwa kuthibitisha hilo, Ukitazama nyuma yako unaona kenta. Kenta hilo limeleta mchanga pamoja na simenti kwa ajili ya kujenga jengo hilo, hivyo usihofu kabisa. Na pia changamoto ya singboard na rangi limeshafikishwa mbele ya serikali, hivyo hivi karibuni tatizo hilo litakomeshwa. Na kwa muda huu nipende kuhitimisha bunge hili kwa kusema nahitimisha bunge hili mpaka tutakapokutana katika kikao chengine itakapohitajika. Asante.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Jonathan Kaela kwa kutoa hotuba yako kulingana na kikao hiki. Napenda kumkaribisha Mheshimiwa Mbunge Abdullahi Mchiko kuahirisha kikao chetu kwa sala.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Amin.
Kwetu ikae. Kwa mamlaka niliyopewa napenda kuahirisha kikao hiki. Na pia wabunge wote, huu si muda wa kwenda kwenye mikoa mbalimbali kama vile Dodoma, Morogoro, Mbeya na mingine mnayojua nyinyi. Bali huu ni muda wa kwenda majimboni kwenu na kubaini changamoto wanazopitia wananchi na mwanze mchakato wa kuzitatua. Nadhani hilo limeeleweka. Asante.
Haya, bunge limeahirishwa sasa. Uzuri wa bungeni, kila mtu anakuja na kiti chake na meza yake. Makofi mengi tafadhali. Haya, wanatoka sasa, naibu spika wakiwa wanatoka na sia sasa. Wakati huo niombe maandiko.